Wanted to weigh in on that issue.
Kumbe you came here so early, my friend.
I wanted to weigh in on that and tell you, na nyinyi mmekuwa hapa na sisi. Hawa watu walianza kujaribu njama ya kufuja upinzani, ni njama ambayo Ruto alianza mapema sana, na akanyakua ile kachama ilikuwa inaitwa UDM. Wale ambao wanatafuta safari, wanatafuta barabara ya kurudi hapa kwa sababu huko imekuwa jangwa,
Denying us a majority position.
na ilikuwa tu kuhakikisha kwamba hatuna wingi wa wabunge kwa bunge. Baada ya hayo alivamia Jubilee na alikuwa nafikiri sisi tutafunga vilago tuende kwake, tungali hapa. Kwa hivyo hata sasa amevamia ODM, wao wenyewe kama kuna wale wataenda, wataenda hata kwa Jubilee wengine walienda na tu kukufa. Kwa hivyo mambo ya kustuka stuka ya kwamba kama tuko ama huko, hiyo that's a non issue. It is your personal conviction that keeps you going. And we are calling upon Kenyans who have conviction that we are headed the wrong direction to come and join us. Because we must rescue this country from the hands of William.
In your personal conviction, are you still with ODM in the coalition?
It is not the conviction that worries me. My conviction is how soon can I get William gone home? Hiyo ingine yote ni shida yako kidogo inakuwa.
Thank you. Thank you.
Yes. Yes, sema.
Yeah.
Yes.
Wow.
Your Excellency, Your Excellency.
Question is, given what has happened, Opiyo Wandayi has crossed to the government side. Who as Azimio do you propose to take over from him?
Tena hiyo ni maneno mengine umetuletea wewe. Bunge ilivamiwa na Wakenya. Bunge ilivamiwa na Wakenya. So whatever happens there, these people are convinced and they know that we are part of the opposition that is outside bunge. They will be on the floor. Lakini ile kitu ya maana Kenya hii ni kwamba Wakenya wamekataa Ruto na timu yake yote.
Yote.
Sasa hii ingine ya kusema tunaenda kutafuta viti, wakitaka kubeba hata hiyo wapatie Ichung'wah bili, ni sawa sawa wabebe, haina maana kwetu.
Well done.
Okay, Your Excellency, my name is Maximila Wafula, writing for the.
Sorry, name again, ma'am?
My name is Maximila Wafula. I'm writing for the County Government News.
Yeah.
My question goes to Your Excellency. My question is directed towards the NADCO report, and which you really championed very, very well, and you made a very good recommendation. Now, my question is, what measures is Azimio la Umoja taking to ensure that the NADCO report remains impartial and credible despite this political development? Then the second one is, could this nomination we've seen influence the content and recommendation of the NADCO report? Thank you, Mr.
Yeah, certainly.
Chairman.
I think we said that in our statement.
Na anaposema hivyo, angalia roho yake. Hata kwa hiyo matusi yote kabla ya NADCO, his heart was still available for this country. We want people of that nature.